Kwanza kwa baba zangu maaskofu ambao pia ndio walionipa nafasi hii, lakini shukuru sana kwa heshima hii ambayo nimepewa ya kusimamishwa na maaskofu. Kwa msiba huu mimi ni mfiwa, nimefiwa na mama, nimefiwa mimi hapa nyumbani Mahenje ndo napoishi. Kwa nimefiwa kama mgombea ubunge, nimefiwa na mwananchi wangu. Kwa niwape pole sana wana Mahenje. Vijana wenzangu poleni sana. Wanasema mitano tena, nashukuru sana. Baba zangu, tuna uchaguzi. Kwenye uchaguzi imetoka mmetiki maaskofu, na niombe sana muendelee kuombea uchaguzi huu, tupate viongozi wanaokwenda kuwatumikia. Kwa jimbo la Mbozi mmepata mtoto wenu ninyi, lakini mama zangu wamepata mtoto wao, baba zangu wamepata mtoto wao, vijana wenzangu wamepata kijana mwenzao, na wanamfahamu, wameishi na yeye, wamelia na yeye, wamefurahi na yeye, na nitaendelea kuishi maisha yale ambayo nilikuwa nayaishi, na nilikuwa naishi maisha yale nikiwa sio kiongozi. Tarehe 29 mwezi ujao, naomba mkanichague kwa kura nyingi, na ninaomba sana Mbozi tukaongoze kumpigia mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kumpa kura nyingi, kwa sababu mama kwanza namfahamu Mkondya. Juzi alipokuja nikaomba barabara Mloka Msamba, nikaomba na mbolea pembejeo, akasema barabara Mloka Msamba miaka 5 nakupa. Sasa kwa nini tusimpe kura nyingi mama huyu? Wakina mama muwe muwahimize wa baba na wana mwinze muhomeru mama Samia kura, lakini tusimsahau diwani wa mahali hapa. Mchagueni diwani wa mahali hapa Mheshimiwa Ugali, ili mimi nimpe ushirikiano kwa kuwaletea maendeleo hapa. Kama alikuwa analegea kwenye uongozi wangu, hata legea, sitamwacha salama. Mahenje oye! Mwisho, nimeungana na ninyi kuomboleza msiba huu. Tunayo bahasha ofisi ya mgombea ubunge, tunao bahasha mchungaji wangu askofu, ambayo tutawakabidhi familia ili iweze kusaidia. Naomba mwenyekiti wa wazazi kata Mahenje na mama yangu mwenyekiti wa wazazi, mwenyekiti wa wanawake kata Mahenje mkabidhi bahasha hiyo. Baba, nashukuru kwa nafasi ambayo umenipa, lakini nisisahau kuwapa pole serikali wamesimama hapa, serikali ya kitongoji, kijiji, poleni sana. Asante sana kwa kunisikiliza, nisivute muda, mimi nawapenda sana. Asante sana.